Hao ambao vichwa vyao vimeingia mavi ya kuku. Huyu haelewi kitu. Huyu hana akili timamu. Unajua ujinga mbali na ukweli wale. Huyu hana akili timamu. Huyu kabisa. Huyu hana akili timamu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Huyu hana akili timamu. Unajua ujinga mbali na ukweli wale. Huyu hana akili timamu. Huyu kabisa. Huyu hana akili timamu. Nyinyi jamani, mimi nakuomba muoji watu ambao wewe nakuoji. Nenda kamuoji kama mtu kama kina Sunday Manara, kina Katwila, kina nani. Huyu kaokota kutoka si Mbezi si wapi kabeba beba kaje unamhoji nini? Hana akili timamu. Wewe shimo la mbuzi inaweza kama kama ile pale. Ah, wewe twende wewe mndisho shimo la mbuzi inaweza kuwa ina kijipekee kama hivi. Mbuzi anavyochimbia unaweza.
Lakini ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao wanategemea kuizungumza.
Ni kichwa chake kibovu, kwani Yanga sema kwenye mfereji wa pombe pale atakuwa na akili? Klabu hapa mfereji wa pombe itakuwa akili yao na akili.
Bwana Uchebe, unasikia maneno?
Mimi namsikia, unajua yote hii kwa sababu gani? Unajua tunarudi pale pale, ni imani na nguvu.
Mimi ushabiki wa imani, timu zote zina imani hizo za kipumbavu zipo.
Sawa, haina shida. Na ndio maana umesikia tunarudi kwamba siku zote mtu ambaye amekamilika hahitaji kuombewa, anahitaji tena kwenda kuabudu tu kama kawaida. Sasa waliombewa pale Benjamin Mkapa.
Kuna watu waliombewa.
Kama Dube alivyomwombea.
Ngoja, sawa, haina shida.
Si ndio?
Elewa, ngoja. Kuna wengine wameombewa mpaka leo wakaambiwa kwamba katoe kwanza ulioyaweka maburungutu mle ndani ndio uweze kupata nafasi ya kufunga.
Sasa wewe utakataza maombi kwa Mungu.
Wanasema
Vinginevyo, ngoja, mambo mawili hayawezi kwenda kwa wakati mmoja. Kwani Ateba jamani, si alienda kuombewa? Mpaka leo yuko wapi? Sasa ngoja nikwambie, mwenzie aliombewa kwa sababu kwenye masuala ya kishirikina hayupo. Umenielewa? Na alikuwa yeye kwamba bwana, mimi nahitaji kuombewa, nitakasika na nionekane kwenye mpira. Umenielewa? Na muhuri wa moto kwenye ufungaji. Na mpaka leo anaonekana. Mwenzie kaombewa akaambiwa kabisa, wewe shida yako sio maombi yanayoweza kufungua. Katoe kwanza vitu ulivyopewa na klabu. Ukitoa yale utaonekana. Umenielewa? Huyo Mbida. Ngoja
umemsikiliza Uchebe
Sikiliza, sikiliza bwana. Najua bwana wewe, mimi najua kwa kweli kwa sababu sio mzungumzaji wa habari, lakini kwenye mambo ya uasilia sitaki mambo ya comedy. Huyu anazungumza comedy. Ndio maana kwamba huyu kichwa chake hakiko sawa.
anachokizungumza huyu.
Unajua nyinyi mnahoji watu ambao mpira haujui, wamevamia, wamekuja juzi juzi, wamekuja tu wengi tu ni.
Wanasema
Na wana waponza nyinyi ndio sababu mnaonekana nyinyi mnapendea huko kwa sababu mnahoji watu kama hao ambao vichwa vyao vimeingia mavi ya kuku. Huyu haelewi kitu. Sasa niwaambie kombe la Nkrumah lilikuwepo anakataa. Anajua swali ya mpira huyu.
Bwana Uchebe
ngoja nikwambie, unajua ananifurahisha sawa. Mzee wangu mimi nakubali kwamba kitu kimoja.
Mimi sitaki usanii, tuzungumze uasilia.
Kombe la Kwame Nkrumah, umenielewa? Yeye rais wa Nigeria ilikuwepo, umenielewa, lakini ilikuwa sio official kwenye upande wa CAF.
Tuzungumze comedy nimetunga.
Lakini ngoja nikwambie, ngoja nakupa fact kitu kimoja.
Nani amekwambia? Hakuna cha fact hiyo.
Ngoja, unajua, ngoja hapa Tanzania unajua palikuwepo na Nyerere Cup, CCM Cup na Muungano Cup. Umenielewa? Nyinyi kipindi kile mnacheza kwenye kombe la Abiola, umenielewa? Mnaenda kwenye kushiriki Abiola Cup. Mlitokea kwenye kombe gani?
Si mashindano ya ligi ya kuu.
Ngoja, makombe yalikuwa matatu: CCM Cup, Nyerere Cup pamoja na Muungano. Wewe ulitokea kwenye kombe lipi?
Ligi kuu.
Ligi kuu ambayo ilikuwa ni ipi?
Kwani ligi kuu unajua vipi?
Ngoja, ndio maana nakuuliza.
Ligi kuu unajua ilikuwa ligi kuu.
Ngoja sasa, ndio maana nakwambia. Ngoja, sikiliza taratibu.
Unajua ligi kuu ni nini? Kwanza ngoja kwanza samahani.
Taratibu.
Kabla alijakuja kombe ya NBC ilikuwa inaitwa mashindano yetu ilikuwa nini? Ilikuwa inaitwa nini?
Lipi?
Hii tunachukua ubingwa. Ilikuwa inaitwa nini?
Yamebadilishwa tu majina. Ligi kuu.
Ilikuwa inaitwa ligi kuu. Ndio Simba ilipata nafasi kutoka mashindano yale.
Sasa ligi ipi?
Nafasi alikuwa mshindi wa pili ndio akaenda nafasi ile pale.
Ngoja. Wapi? Ngoja kwanza, ulikuwa mshindi wa pili wapi?
Siku ile ligi kuu, sasa unajua nini?
Ngoja, wapi?
Si ligi kuu.
Mashindano yapi? Haya hakuna kitu kama hicho.
Ligi kuu.
Ngoja nikwambie. Unajua ndugu zetu wanaenda kushiriki mwaka 93. Walibebwa kama vifurushi kwamba bwana yeye alikuwa kwenye alitoka.
Kwanza ngoja, samahani, ngoja.
Ngoja taratibu.
malizia
Tumalizie ngoja.
Umenielewa? Alipelekwa kama alivyopelekwa sasa hivi. Sasa hivi ameenda kule kwa uwakilishi wa ushindi wa kombe gani?
Simba akiwa mshindi wa tatu ligi.
Mshindi wa ngoja sikiliza taratibu.
Unamuona sasa na kiti
Umenielewa? Mshindi wa tatu kwenye ligi kuu. Umenielewa? Ambapo mshindi wa kwanza na wa pili alienda klabu bingwa ambayo ni Azam na Yanga. Mshindi wa tatu na wa nne Coastal Union pamoja na Simba ndo alienda wapi? Shirikisho. Umenielewa? Sasa ndo tunakuja kipindi kile kuna nafasi za kwamba za upendeleo za uteuzi. Simba akapewa nafasi kwamba bwana wewe uende kwenye Abiola CAF Cup.
Ndo akaenda kucheza mpaka anasema anacheza fainali, wanakutana na Stella Dijan. Ngoja kwanza golini akina Mwameja, mbona mimi sikukatalii magoli kibago, siko na akina Mwameja alikuwepo.
Wewe si mimi kwa nimejibu, wewe si unazungumza. Mimi kwa mimi nimekujibu mimi nasikitika tu kivyangu.
Umenielewa? Wanacheza, mimi kwani tunabisha? Tunajua kwamba ndio maana sasa tunazungumza. Si mnataka tufukue makaburi mlikoanzia, msije mkawa mnajivunia historia ambayo historia haikupi sifa yoyote na huna nani.
Wewe fukua makaburi si lipo pale, kaburi moja lipo pale kalifukue.
Na ndio maana hata ukiangalia kwenye tangazo lao la sasa hivi, Simba kwa mara ya kwanza kufuzu kucheza nusu fainali. Umeelewa? Kwa mara ya kwanza. Kwa nini hawasemi kwamba kwa mara nyingine au kwa mara ya pili au mara ya tatu?
Uchebe, tuweke nukta hapo mzee wangu, umemsikiliza Uchebe sana alichokizungumza. Historia umeitazama kwamba
Ndio wewe na mimi ndio nakwambiaje, mnahoji watu ambao mpira hawaujui.
Una nini mzee cha kuzungumza kulingana na historia?
Sikiliza Unaona hapo sema Simba mbona kwenye mashindano hayo? Amesema amebebwa, wewe unakubali alibebwa Simba mashindano hayo?
Mwaka 1993.
Hii kwanza hii hapa sasa wanasema Simba amebebwa, amepelekwa kwa kubebwa. Unakubali swala hilo? Kanuni za ligi zinasemaje?
Shirikisho ni kwamba mshindi wa kwanza na wa pili anaenda klabu bingwa, lakini watatu na wanne anaenda kucheza shirikisho.
Sasa umebebwa wapi hapa?
Ni kanuni, mmeenda kikanuni. Kikanuni.
Na ile ilikuwa ni hivyo. Huyu amezaliwa mwaka gani?
Uchebe unaulizwa swali.
Hiyo nivomee kombe la Nkrumah singelishangaa huyu.
Mwaka 1993 Simba mlienda kama nani kule kushiriki fainali ya kombe la shirikisho mnayomzungumzia nyinyi.
Sina kwambiaje? Bingwa anashirikisha nini? Klabu bingwa Afrika. Mshindi wa pili kombe la shirikisho. Unaona? Ndio amekwenda Mashuda Abiola, kombe lile kwanza lilikuwa galipo. Unaona? Lilikuwa alipo. Tena kipindi hicho makombe yalikuwa gaya matatu. Nimwambie kama najua hivyo. Kulikuwa kuna kombe la shirikisho, ilikuwa bingwa, kombe la washindi na ile la Mashuda Abiola. Toa kombe lingine hilo la tatu. Akalipa chama cha soka cha Afrika mashindano, andani mashindano. Unaona? Ndio kama kombe la Nkrumah namwambia alikataa. Nkrumah akatoa kombe baada ya kuona Ulaya na ubingwa akawapa chama cha soka cha Afrika tuwape.
Tumalizie na ila ili Simba ambao amecheza fainali sasa. Tumalizie Uchebe historia. Hiyo mwaka 1993 kwamba
Alikuwa mshindi wa pili, bingwa alikuwa Yanga kipindi kile nadhani mshindi wa kitu ya Yanga au Tukuyu kitu kama hivi. Unaona? Simba kaenda kama mshindi wa pili. Akaanza kucheza timu moja ya huku Lesotho. Maana anasema Simba kacheza pale, akaita timu ile, akaja kucheza timu moja ya Algeria. Akatoa pale, akaja kucheza timu moja ya Angola, Atlantica Vyakao, Ilikuwa makundi kama hivi, unaona? Finali ndio kuja kucheza nao Stella Abidjan.
Kwa hiyo mna historia ya kucheza kombe la shirikisho fainali.
Wameshacheza na finali Simba amecheza kombe hapa, rais mgeni wetu alikuwa Rais Mwinyi.
Simba ni miaka mingapi imepita mpaka hii leo tunazungumzia?
Tangu 93 mpaka sasa hivi karibu miaka mingapi? Karibu 30 na kitu.
Kama mashabiki wa Simba mnajivunia na nini kutokana na miaka hiyo mpaka hivi sasa tunazungumza?
Kama hoja finali umeshafika kujivunia ubebe bingwa uwe na story kama Flapo.
Huyu
Kwa sababu kama Simba kwenye nusu finali ameshafika klabu bingwa Afrika.
anasema ilikuwa itu kombe la shirikisho.
Hajui kitu huyu.
Alisema inaitwa Biola.
Huyu hajui kitu. Unaweza mnahoji watu ambao vichwa vyao vimeingia mavi ya kuku. Hawajui.
Anasema kama Simba itatinga fainali basi atakuwa mshabiki wa Simba.
Haiwezekani hicho kitu.
Mpo lazi kumpokea.
Au unampokeaje kichaa kama huyu sasa? Kwanza hicho kitu hakiwezekani. Unaona? Kama mpenzi kweli wa Yanga na Simba huwezi kufanya hivi. Kwenye umri huu aende huko, yule kama Haji Manara. Yaani kwenye mpenzi wewe kama huyu aseme mshabiki Yanga atoe eti kwa sababu Simba kwa bingwa afu mpenzi wa Simba anaingia. Kwa sababu kesho kutwa Yanga atatoka bingwa atarudi tena kule.
Kwa hiyo
Kwa sababu mashindano hayana mwisho, yanaendelea. Imana mwakani Simba kaingia Simba, mwakani Yanga bingwa atarudi tena kule Yanga. Sasa huyu kichwa chake kitakuwa kizuri.
ampo lazi kumpokea akiwa
Kichwa chake kizuri kwanza muoji ya Simba mwakani kwa bingwa, mwakani Yanga bingwa atarudi kule Yanga.
anasema mkichukua ubingwa wa shirikisho mkifika fainali.
Mjibu muulize hivyo. Simba anataka chukua, kwa sababu unachosema Mungu anaweza kachukua kutokana na bidii yao wenyewe wachezaji. Sababu kazi hata kama kuna uganga ni kazi kubwa ni wachezaji wenyewe. Simba akachukua ubingwa, mwakani huyu Simba ataingia Simba. Mwakani Yanga bingwa Afrika atarudi Yanga.
Bwana Uchebe, mashabiki wa Simba wamekukataa huko. Tumalizie kumalizia.
Sijamkataa.
Najua, ngoja kwanza nimwambie mzee wangu hawezi kunikataa. Mimi ni shabiki wa hali sana.
Anasema ndevu.
Umenielewa? Ambaye natunza ndevu kwa gharama kubwa, na ukiangalia thamani ya klabu ya Simba na ndevu zangu hazifanani.
Sasa
Ndevu zangu zina thamani kuliko klabu ya Simba.
na kichaa hapa.
Ngoja kwanza. Umeelewa? Sasa ngoja.
Huyu ndevu za ubeba hata mafuta hazina hapa. Mimi hata perfume sisikie hapa. Yaani ndevu zinatunzwa ndio yeye alikuja, unajua kuna yule mwanamuziki Afro Blonde. Sasa amefuga rasta. Alikauta mara akasema huyu rasta zina usafi.
Sasa angalia wafuga rasta wa Tanzania hapa. Nywele chafu ananuka ni sasa ndio huyu.
Uliopita dhidi ya Al Masry hapa Benjamin Mkapa, unasema kwamba wachezaji wenyewe ndio wataiamua hii mechi dhidi ya Stellenbosch. Wachezaji umewatazama performance yao, lakini pia matamanio ya mechi ulivyowatazama katika mchezo dhidi ya Al Masry, matamanio ya kufuzu kuelekea nusu. Una shaka dhidi ya huu mchezo kwenye kuingia kuitafuta fainali?
Mimi sina shaka sababu wachezaji ndio wenye jukumu lile. Shaka iko wapi? Wewe ukishaingia kwenye fainali kwenye mtihani huwezi kuona shaka. Ushaingia fainali na wale wanahamu waweke story yao kwamba bwana sisi tulishafanya hiki. Unakifanyaje? Sasa mama kusajiliwa Simba acheze. Sasa kusajiliwa acheze. Muamuzi wake mimi nataka ubingwa kazana. Uturuki alichukua ubingwa hapa, Greece hapa. Na watu kuamini hivi kizao zao. Kazibaba timu yote kubwa akachukua ubingwa, nani alitegemea angechukua ubingwa wa Afrika?
Huenda hii Simba ambayo haijategemewa ndio ikaleta ubingwa hapa.
Inategemewa sasa, ni maamuzi ni wao wachezaji na kocha mipango kwake bana, mnachezaje? Mnauza fweni wa beki mtasaidiana vipi? Sababu kocha ashaangalia wale, Na wale washaangalia Simba wanachezaje hii mechi?
Ugumu sana wa Simba katika mechi dhidi ya Afrika Kusini, mmecheza na Kaizer Chiefs, lakini mmecheza na Orlando Pirates, mnaenda tena kucheza na Stellenbosch. Kuna namna ambavyo Simba inapata ugumu katika timu ambazo zinatoka Afrika Kusini.
Simba haina ugumu, sema mechi zile pale Simba walifanya kitoto wenyewe kule South Africa, mechi ya kwanza walifanya mtoto wenyewe, lakini Simba kule walishabana. Lakini Simba mechi ile South Africa wangesema sisi tunaenda kule ku defense, watu kwa tunawaondoa. Unaona?
Tuendelee mzee wangu.
Tungesema kule tunaenda kwa bana wale, tungewatoa wale, lakini kule Simba walikwenda kama tutawamaliza. Baada ya kusikia story ya Kaizer imesha flow iko chini, wakaingia kwa kama watu tutawaabudu. Matokeo yake Simba kapewa magoli. Magoli aliyofungwa Simba ni makosa kama ya Manula wenyewe ya kijinga. Tulifunga magoli yote sisi ya cross, Kwa watu wajanja siko tunamaliza. Na mechi ya hapa tumekosa magoli mengi, Mpaka tupata goli tatu tulikosa magoli mengi, tuweza kuwapiga 4 hata 5. Kwa hiyo ni maamuzi wa wachezaji wenyewe, wanaichezaje hii mechi?
Wachezaji wa Simba wengi umewatazama, unasema huu ni usajili ambao viongozi walipatia katika kumsajili mchezaji. Yupi mchezaji mpaka hivi sasa ndani ya Simba na kukosha zaidi?
Mimi ananikosha Mpanzu. Amenikosha goalkeeper pale. Na karibu wachezaji wote wa Simba wananikosha vile.
Wapo wachezaji wawili ambao wamekukosha sana. Elie Mpanzu pamoja na Musa Pinipini Kamara. Kwa mujibu wa walichokiongea wewe.
Wamejitahidi sana hao, wameibeba timu.
Elie Mpanzu
na Kamara.
Kuelekea kwenye huu mchezo, neno moja kwa mashabiki, ukiwa kama mshabiki wa Simba unawaambiaje mashabiki wenzako wa Simba?
Ni kujipa matumaini, kwa sababu kwenye mashindano huyo matumaini kwamba kombe tulikosa mwaka 93 kwa uzembe ule, kwa kutegemea tutafunga Stella hapa, tukapigwa goli 2 hapa, na uongozi wetu tulifungwa kwa sababu wachezaji hawakupata muda wa kutulia. Kipindi kile mimi nimecheza mpira na yule Kasongo Asumani.
Football umecheza sana.
Nimecheza na cheza kwenye kiwango pale. Wakamlinga moja Kasongo, ilikuwa mechi ile, anasema mechi sasa tukutulia. Hatukutulia sababu wakati wa mechi tunakaa kambini hapo, tunabebwa twende huku. Tunabebwa twende huku. Unajua imani zetu za kishirikina sisi. Unaona? Matokeo yake siku ya mechi wachezaji wameshachoka, tukafunga magoli mawili kirahisi.
Bwana,
Mechi hapa Simba kama watapa wachezaji nafasi ya kutulia, wanaweza wakaimaliza.
Unazungumzia kutulia, kutuliaje kwa mfano yani? Kutulia kwenye nini?
Maandalizi ya mechi.
Maandalizi ya mechi tunajumuisha nini kwenye maandalizi ya mechi?
Si unajua timu zetu zina imani za kishirikina. Anakuja fulani mimi na uganga tu wenye wachezaji huko, nendeni huku. Hajakaa nendeni huku.
Unazungumzia Unazungumzia kutulia.
Na ndio mechi ile ilivyokuwa hivyo. Ndio mpaka mechi watu wasema kama Azim Dewji aliuza, lakini sio aliuza kama timu haikutulia kambini kutokana na kuhamishwa hamishwa. Lakini wangekuwa wametulia lipo, sasa mechi angecheza vizuri.
Kwa hiyo maandalizi mojawapo kwenye mechi hii ya dhidi ya Stellenbosch.
Ni kocha ndio mwenye maandalizi ya mchezo.
Na wachezaji wenyewe umezungumza
vipi na wachezaji kama wajiamini kwamba mechi tunaitaka tuifanyie vipi? Kama sisi tuna hamu tuingie nusu fainali, tushaingia, tuende fainali na ikiwezekana tuwapike wale wenzetu ambao walishafika fainali. Unaona? Kwa hiyo maamuzi ni wao wachezaji.
Bana, tumeyazungumza mengi sana na mzee wangu hapa kuelekea katika mchezo wao wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Uchebe, umemsikiliza mzee kwa uzuri sana akiwa mshabiki wa Simba kuelekea kwenye mechi hiyo, na historia hapo amekupa nini cha kuzungumza Uchebe?
Cha nyongeza tu, tunarudi pale pale. Mzee wangu amesema vizuri kwamba inatakiwa kutulia. Kwenye kutulia nini? Mila na desturi. Kutokuhamahama, tusibadilishe wataalamu.
Uelewa mdogo.
Uelewa Uchebe Kwa nini?
mdogo. Mimi nimwambia, yani nimwambia mechi ile kulikuwa na hali hiyo hapo. Na timu zetu zina imani hiyo hapo. Nimwambia wachezaji ndio watulie.
Yaani wao ndio wenye maamuzi ya mechi hiyo, sio kama kutumia mambo ya ushirikina pale. Sababu ushirikina basi ingekuwa Nigeria mabingwa wa dunia kama unatamba.
Wanasema hizi mechi zinachezwa sana nje ya uwanja.
Ndivyo zilivyo, sio uongo.
Unakubali hadi wewe mshabiki
Mimi nakubaliana swala hilo, timu zetu zina mambo hayo.
kwamba hii mechi pia inachezwa sana nje ya uwanja?
Yaani wewe unakataa usikataa, unakataa ndio, lakini timu zetu zina mambo hayo.
Kwamba
Kwani uongo?
chanzo cha
Kwani mechi ya Simba na Yanga, Yanga sio nje nani ukuta jeshini, wanarukaga ukuta kule. Ni sahihi?
kwamba
Niambie ni sahihi kuruka ukuta.
hii mechi inahitaji maandalizi sana ya nje ya uwanja.
Maandalizi ni ya wachezaji wenyewe. Kocha, mimi kwamba kocha ni mwenye maandalizi ya wachezaji na kuwatuliza wachezaji wake. Haya mambo ya nchi za uwanja, tuna imani zetu washabiki, ni mambo mengine, lakini hayana nguvu kwenye mchezo.
Umekiri kwa
Mchezo ni wachezaji wenyewe ndio wenye maamuzi.
Uchebe umemsikiliza mzee wa Simba hapa.
Sasa huyu anachukua vitu ambavyo haelewi kinachokwenda kwamba uelewa wako mdogo.
Ngoja, unasikia?
Unahoji watu ambao hawajui chochote cha mpira.
Unajua, ngoja kwanza.
Tuone kombe la msimu analikataa.
Unasikia? Ngoja, tunaenda taratibu. Ukiangalia ndio klabu pekee ambayo inaamini nguvu za kishirikina. Kwa nini anasema ni klabu ambayo inatumia nguvu za kishirikina? Wote ni mashahidi. Tuliona msimu ulio 2018 19 kama sijakosea au 21 19 18 19 wanashiriki shirikisho, wanacheza na Orlando Pirates. Yes, pale South Africa.
Simba wanawasha moto uwanjani.
Wanawasha moto ndani ya uwanja. Umenielewa? Na kafu ilikuja katafsiri kama ni imani za nini? Za kishirikina, na Simba ikapigwa faini. Lakini hiyo haijatosha. Wamerudi hapa Benjamin Mkapa wanavyocheza juzi na dhidi ya Al Masry, timu kutoka Misri. Wameacha mashimo mpaka sasa hivi yamebaki pale Benjamin Mkapa.
Simba wameacha mashimo ya nini Uchebe?
Mashimo pale walifikia na ukweli na uwazi kwamba wataalamu tuliowaleta kurekebisha uwanja wametoa vichwa vya mbuzi na kondoo mle. Umenielewa?
Wametoa vichwa
Vya mbuzi na kondoo kwenye mashimo yasiyopungua futi 8.
bana, wanasema
Wewe kwa akili yako huyu ana akili timamu.
Tukubaliane, ngoja kwanza. Sawa. Lakini pia umeona kwamba ngoja taratibu.
Kama muoji watu wenye akili timamu, huyu hana akili timamu. Wewe ndevu hata mafuta zinukia hapa. Wewe nusa nywele zangu na nusa nywele zako hapo zile.
anasema ndevu zina thamani
Ovyo kabisa za meza ovyo ovyo. Hata wewe mwangalie ndevu zake zilivyokaa hivi.
kuliko klabu ya Simba.
Huyu bwana huyu bwana huyu amezaliwa kama sio 2000, kama sio 80 au
Bwana ndugu zangu tu.
2080.
Bwana Uchebe, tumeongea mengi sana ndugu zangu.
90 huyu. Hajui story yote pale.
Nasema nimezaliwa 2080.
Shukrani sana.
Mzee.
Nimekwambia kwenye mwaka 80, kwenye 80 au 90 ndo kazaliwa huyu.
Bwana ndugu zangu, shukrani sana.
Nilivyomwangalia tu, wewe umezaliwa kwenye miaka 90. Kwa hiyo historia hawezi kuijua.
Shukrani sana. Shukrani.
Huyu alikamwe msemaji wao ovyo ovyo, mcha hivyo wote inazimkazi. Alikamwe 63 ule. Sasa anajua nini historia pale? Ndio kwanza na mwaka mmoja si miezi 6 anajua nini historia ya mpira?
Kwa hiyo hata Ally Kamwe mwenyewe.
Hajui kitu.
Bwana mzee wangu shukrani.
Amesoma kila anachozungumza azungumza utumbo.
Bwana mzee wangu wewe, shukrani sana kwa muda wako.
Au sio?
Shukrani sana Uchebe.
Mimi niko vizuri.
Nimefurahi sana mimi.
Ila Simba hachezi fainali.
Uchebe hana. Hiyo ni inatokea. Sasa ndio hao kama hivyo.
Hachezi.
Kwa Real Madrid kwa cheza hakutaka kucheza finali.
Hachezi. Hachezi. Hachezi.
Ikafungwa juzi na Arsenal.
Imeisha hiyo, hachezi.
Sasa ni mpira.